Labda swali ninaweza kusema sijui ni la uchochezi na vitu kama hivyo. Tumeona watu wakiwa wameimba kama vikundi, tuseme kama ya moto band, zile bendi bendi nini, huwa haziishi sana, yani hazifikii mbali, tayari unakuta kila mtu anajua yake au anajua mpango wake. Nyie kwenu nyie mmejipangaje kuweza kuihandle hiyo situation?
Ipo hivi, kundi letu uzuri wake ni swala moja kwamba kila mmoja anakuwa na ile self passion ya kitu anachokifanya. Labda nikwambie lengo la kuanzisha lile kundi ndio utaelewa kwa nini nasema it's hard kwa sisi kuseparate.
Ndio.
Tulianzisha kundi kwa maana mbili. Maana ya kwanza kuanzisha kundi, cha kwanza tulikuwa tunataka tuifanye, let's say, kuijenga shule yetu pale ambapo tulikuwepo Keru. Tulikuwa tunataka yani let's say tuwaoneshe jinsi gani you can move forward kwa kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tukaonyesha kwamba we can do music, si ndivyo? Let's show them kwamba unaweza ukaamua kufanya jambo fulani na uka yani let's say ukasogea mbele. Vijana wengi siku hizi wanakata tamaa. Ameplani kufanya kitu lakini anaogopa kufanya. Kwa hiyo ilikuwa kama ni moja ya motivation kuonyesha wanafunzi kwamba tuna uwezo kama sisi wanafunzi wa kufanya kitu fulani na kikaonekana kwa jamii. Lakini swala la pili tulikuwa tumeangalia sana what happening in our society. Kuna wengi ambao hawapati chakula kama sisi ambavyo tunapata nyumbani, hawavai kama sisi ambavyo tunavaa. Yaani kuna mengi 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 mengi. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha ili kufanya yani let's say majority ya pale shuleni, let's say yani wajifunze kusaidia let's say yatima, kusaidia wale watu ambao wapo hospitalini wanashindwa kufanya chochote. Yeah. Yani ndio ilikuwa lengo letu sisi hapa. Umeona? Kwamba kupitia uimbaji tutafanya kitu fulani, let's say tutafanya visiting, tutaenda kituo cha watoto yatima, tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini, tutafanya nini.
Labda mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, kabla sijaendelea, nadhani utakuwa umemuelewa Dani Galatone hapo kitu gani ambacho anakiongelea, lakini pia kitu gani ambacho pia alikuwa anakuambia kupitia kamera ya Mwandishi TV. Tunaendelea na mahojiano yetu kupitia kamera ya Mwandishi. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kwamba kila ambacho tutakuwa tunakiingiza wewe unaweza kukiona kwa uharaka zaidi. Naam Dan, labda wewe au tuseme na hicho kikundi chako mlishawahi labda kupitia katika mafunzo ya uimbaji au ni ile tu kwamba Mungu mwenyewe ndo kafanya jambo alafu mambo ndo yanaenda design hiyo?
Yaani for sure Mungu alitukutanisha kwanza. Kilichofuata tukaanza kufanya, unajua kitu kiamua unafanya, kitu kiamua unafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kutrain, unajua unaangalia let's say Glorious Celebration wamefanya nini. Unaangalia let's say, yaani unakuwa una be motivated kutokana na vikundi mbalimbali. Tuka move forward tukaenda sehemu moja wanapaita Mkwawa Art Space, ipo Sabasaba.
Ndio.
Pale tukawa tunafanyiwa vocal training, yani hivyo, yani vitu mbalimbali, yani kwamba tunaelekezwa about music kwa sababu tulikuwa bado wanafunzi. Yeah. So kwa sababu tukawa tumeamua it and it was our passion.
Ndio.
Tukajikuta direct tunaweza kufanya.
Na kuhusiana na hii Galatone imekuwaje? Maana kuishika mwenyewe imenishinda sasa. Wewe brother naona umeweza na mambo yanakuwa mazuri.
Ndio nakwambia vitu vyote vilianza sekondari.
Kwa hiyo sekondari mlikuwa mnajifunza, mnaelekezwa kuhusiana na magitaa hivyo au mlikuwa mnaelekezana wenyewe kwa wenyewe?
Hapana. Yaani unajua pale sekondari unakuta let's say kwenye vishirikishi mtu kaja na piano anapiga. Lazima utamani kama kweli una passion ya muziki.
Ndio.
Mtu kaja na galatoni amefanya.
Sasa.
Mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya galatoni na nilikuwa nafanya chord chache. Lakini baada ya kuona wenzangu wanafanya, mimi nafanya mimi nishinde. So nikaanza ku keep it up, keep it up, keep it up mpaka yani nimeimprove kidogo kwa yani kwa viwango ambavyo naweza nikafanya. Yeah, sure.
Sasa una ushauri gani kwa yule ambaye kijana yupo tu ametulia home nini alafu haelewi, ana kazi ya kuplay game labda pale au kufanya vitu ambavyo havielewi, yaani haelewi kitu gani cha kufanya in short. Kwa hiyo unaweza ukamshauri nini au afanye kitu gani hasa ili kuweza kuondokana na hiyo hali?
Kila mtu duniani kaitwa kwa malengo. So as long ameletwa kwa purpose, atafute purpose yake. Yeah, na afanye jambo kwa ajili ya jamii.
Sasa kuna yule ambaye bado hajajua kwamba mimi duniani hapa nimeletwa kwa kitu gani. Maana unamkuta yani yeye au kuna wale wengine pia kila kitu useme anakiweza. Sasa anatafuta kile ambacho kwamba kitu gani ambacho ndo nimepewa nikifanyie kweli. Nadhani yeye afanye kitu gani ili mambo yanaweza kwenda sawa?
Yaani kwamba anaona kila kitu anakiweza.
Yani kuna wale wengine anaona kama kucheza mpira mbona niko vizuri, si kama kuimba niko vizuri, kupiga gitaa niko vizuri, kila kitu yeye yuko vizuri. Alafu anatafuta kile kitu kimoja ambacho kwamba akistiki nacho hicho basi kitakuwa yani watu watazidi kumfahamu vizuri na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ninachoamini kila mtu anajibu kichwani nini anakiweza zaidi. Yeah.
Au sio?
Yeah, sure. Kila mtu anajibu kichwani nini anakiweza zaidi. Unaweza kama mimi napiga piano, napiga bass, napiga solo.
Sawa sawa.
Lakini nini nakiweza zaidi ndo nafanya.
Wewe kama wewe nini unakiweza zaidi ukiachana na galaton na kuimba, au unaweza kuimba zaidi ya kupiga galaton na kupiga vyombo vingine vyote?
Nini nakiweza zaidi? Vyote nipo noma, lakini
Kwamba hata tukisema tuna tamasha hapa, tunamleta sijui Rose Muhando, sijui Bahati Bukuku, sijui nani nani, bwana Galaton ataingia hapa, unaenda kutuonyesha kitu gani?
kuimba.
Kuimba.
Yeah.
Kuimba tu.
Kuimba, kupiga galatoni. Yeah.
Na una uhakika kwamba utatuburudisha na watu wataelewa nini unafanya.
Naamini.
Bwana mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, kama utakuwa una issue au una kitu ambacho unaweza kushirikisha sasa sisi vijana kama kina Galaton hapa, itakuwa vizuri. Kijana anaweza kupiga Galaton, lakini pia kijana anaweza pia kuimba. Ni mtu ambaye tuseme ni multipurpose, anaweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, kwamba anaweza hapo kuimba huku anapiga. Kwa hiyo kama utakuwa unamhitaji muda, kuna matamasha nini, itakuwa vizuri. Atakwambia namba yake, lakini pia atakwambia sehemu gani ambapo anapatikana. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kamera Mwandishi ili uweze kujua mambo mengi zaidi. Labda Dani, kitu ambacho labda huenda sijakuuliza alafu ulitamani nikuulize ili watazamaji wa kamera Mwandishi waweze kufahamu zaidi na kuweza kuelewa zaidi.
Labda kitu ambacho kizuri kinaweza kikafanya watu wa inspired na ambacho hujaniuliza, changamoto gani nimepitia na changamoto gani nimepitia.
Ndio.
Labda nijibu tena swali langu hilo hilo. Ni changamoto nyingi sana ambazo nimekutana nazo katika hizi situation za kuimba.
Ndio.
Kama ukitaka kuangalia wazazi wengi, hamna mzazi ambaye anakuelewa unapoanza art yoyote. Art yoyote ile ambayo inakupotezea muda na huku unasoma. Hakuna mzazi ambaye anaweza kukuelewa. So kitu cha kwanza ambayo ilikuwa changamoto ya kwangu mimi ilikuwa ni mzazi wangu. Let's say wazazi wangu. Kwa sababu yani unakuta sometime umetoka kurudi nyumbani, kulikuwa unapiga piano, huku unapiga gitaa na huna nyumbani, kumbuka. Kwa hiyo unakuta mzazi yani anachukia.
Na unakopigia gitaa au piano unakuwa ni mbali kidogo na nyumbani.
Unaona? Na ni mbali ya. Yani ni mbali kidogo na nyumbani. Kwa hiyo unakuta ile yani ile kukatazwa nyumbani, yani passion yako inakuwa interrupt. Umeona? Ilifika kipindi mpaka unaweza kurudishiwa na gitaa nyumbani, umeenda kwa zima. Lakini ile unafika nalo unaambia rudisha ulikolitoa.
Hamna kitu kinakata moyo kama hicho.
Yeah, hii vitu kama hivyo hapo. Kitu kingine ambacho nimekutana nayo kama changamoto, kwenye kutoa video, for sure tunafanya na director ambaye nimetoka naye shule kabisa, tumesoma naye since primary mpaka tumefika sekondari.
Aha.
So
Ndio maana ikawa rahisi kidogo, ndio mwanangu njoo huku.
yeah. Yani kwanza yeye mwenyewe anachonifurahisha na inspire, lakini tunapitia magumu kwa sababu yeye mwenyewe anaanza na mimi naanza. Kwa hiyo wote tunakuta tunapitia magumu, yani magumu, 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 magumu. Tunahitaji kitu fulani, tunahitaji pesa, tunahitaji nini, tunahitaji nini, no management. Sijui unanielewa?
Ndio, kwa hiyo usiniambie na nyie katika kampuni nini kundi lenu lote lile mmekosa management.
Hatuna management.
Kwa hiyo nawaambia ni watazamaji, ili kama kuna mtu ambaye anahitaji kumfadhili au kumanage nyie aweze kufanya hilo jambo.
Kama kuna mtu anaweza akatumanage, we are ready kwa sababu tunahitaji kufanya kitu. Yeah, we are serious.
Kwa hiyo mnadhani hamtamwangusha mtu akiwekeza hela zake kwa kwenu
Yaani kabisa.
kabisa, kwamba sio naleta labda milioni zangu 10 au milioni 70 hapa, alafu wazee mara mtu kapitia chocho mwingine kapitia huku, alafu hamna kitu.
Kabisa. Kama ni wanafunzi tukaweza kupambana tukatoa nyimbo, hatuwezi tukaangusha kama hela inatoka mfukoni mwangu.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hayo anakuhakikishia Dan Galaton, anakuambia kama ukiwekeza hela yako hapa kwao ama katika hicho kikundi chao, hakika hautaweza kupoteza hela yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una passion na muziki au unapenda sana muziki au unapenda vijana wao waweze kufika mahala ambako wao wanataka kufika, ni vizuri zaidi ukaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Pia hata kama hauna pesa, hata kwa ushauri, bwana, wadogo zangu, fanyeni 1 2 3, itakuwa poa sana, kwa sababu wao wenyewe wanakuelekea, huenda ikawa kuna ni safari ndefu alafu hawajui njia gani ya kupita, ila kama wewe pia unaijua, ni vizuri zaidi ukaweza kushare nao idea waweze kufika kule ambako wanafika, kwa sababu wanaimba nyimbo za gospel, lakini pia wanaimba nyimbo za inspiration ambazo zitakufanya wewe labda kama umechoka, lakini pia unajihisi kwamba hauko vizuri, kuweza kukaa katika hali yako ya kawaida. Naam, Dani, labda sasa katika changamoto umetuelezea, unadhani ni faida gani ambazo mmeipata kwa tangu mlipoanzia kwa kipindi hichi kifupi?
Wachache, yani naamini kuna wachache ambao wamejifunza kutoka kwetu. Na kuna jambo ambalo unajua kila unapofanya jambo ambalo lina hatua mbele yake, kuna mmoja ambaye anasimama kukuelewa. Kwa hiyo naamini tumefanyika, let's say, tumefanyika funzo kwa watu fulani. Na kupitia nyimbo ambazo tunaziimba, kuna mtu amekuwa motivated, kuna mtu anabadilika, kuna mtu anamrudia Mungu. Yeah.
Ndio.
So kama yani unajua kwa sababu tumeanza wadogo, kwa hiyo mtu akiangalia let's say ile video wakati ni wadogo, akiangalia anasema kama hawa wadogo wameweza kumjua Mungu na wameweza kuniinspire mimi, mimi ni nani nisichange? Umeona, kwa mtu anaweza akachange.
Na sasa hivi kuna swala zima la discussion kuhusiana na mavazi nini, oh, wasanii wa gospel bwana sasa hivi wanavyovaa da, so yani sio vizuri zaidi, au sio wasanii wa gospel sasa hivi bwana ni tafulani tupu. Unaelezeana kuhusiana, unawajibu nini kuhusiana na watu wanaosema kuhusiana na kwamba hamko vizuri mavazi sasa hivi, yani sasa hivi wanasema mnaimba sijui modern gospel sijui na vitu kama hivyo, nyinyi mnawaambia nini ili kuweza kuwatuliza na kuweza kuwaweka sawa?
Labda niseme sina jibu sahihi na direct, lakini tutabidi tujue swala moja. Kama ni mtu ameamua kutoka ndani yeye na Mungu wake, mwache yeye na Mungu wake, kwa sababu hukumu hana binadamu, hukumu anayo Mungu. Kwa hiyo kama ni kweli ana roho wa Mungu ndani, Mungu atamwambia, hey, what you are doing is not right.
Na sio kama tunafanya kwa sababu labda ya pesa.
Ah, hapana. Sasa kama mimi hapa nimeanza kufanya, I don't earn anything. Umeona?
Sasa hapa service bado, labda baadaye mambo akachanua zaidi, labda mimi nataka nifanye kwa bwana, mwanangu labda bila 50,000 au labda bila 100,000, bila shilingi kadhaa, huwezi kufanya na nini na mimi.
Sasa hapo unakuwa unafanya kazi yako, sio ya Mungu, wala ufanye kazi ya jamii. Unamwelimisha nani kwa hela? Hapana.
Na kwenye matamasha je, labda nakuhitaji kwenye tamasha langu, labda siji kwa sababu ya labda haujaweka milioni 50 pembeni. Hilo wewe unalionaje au unalichukuliaje au unaliongeleaje?
Mpaka tamasha imetokea ujue, yaani kuna sababu. Wewe ni nani mpaka tamasha uitwe? So kama nimeamua kweli kufanyika kwa ajili ya watu, yani no matter, yani sijaona umuhimu wa hela.
Dani. Sije kaa kwa sababu tuko mbele ya kamera ndo unasema uone umuhimu wa hela.
Labda nikueleze kitu.
Ndio.
Labda nikueleze kitu. Umeona mtu anafanya kitu kwa ajili ya passion?
Hawapo, ingawa si wengi sana kama wale ambao
Na kuna na kama hapa Iringa watu ambao wanarekodi audios ni wengi sana.
sana sana.
Sasa unaposema let's say unafanya kwa ajili ya pesa. Umeona? Alafu unasema unamtumikia Mungu. Haina sababu ya kumtumikia Mungu. Yeah, kuna mengi ya kufanya kupata pesa.
Sawa sawa. Naam, Dan Galaton. Nadhani labda ni sehemu gani labda au ni wapi ambapo wanamuziki hasa wa nyimbo za Injili yani wa gospel wanapofeli? Ukiangalia wanamuziki wenzenu au tuseme waimbaji wenzenu wa upande wa pili, nadhani utakuwa unanielewa nikisema hivi. Wao kidogo kama wanaonekana wanapanda, yani chati yao inapanda panda, alafu gospel design kama inashuka. Haishuki sana tunaweza kusema hivyo, lakini kama yani ule mwamko kama wa kipindi kile au miaka iliyopita, sio ule wa sasa hivi. Nadhani kitu gani ambacho tunafeli hapo au tumekwama hapo katika wanamuziki wa nyimbo za Injili?
Basi vision tumetofautiana. Kwa sababu mimi naona chati ya gospel sasa inapanda.
Kivipi labda?
Inapanda zaidi, na naona gospel inazidi kuwa nzuri zaidi, inazidi kuimarika zaidi. Watu wazidi,
Labda gospel ambayo unaiona wewe inapanda ni ya Tanzania au ya ujumla, ya nani dunia kwa ujumla au Afrika kwa ujumla?
worldwide. Yani duniani, yani duniani kwa uzima. Lakini especially kwa sababu tumeongelea Tanzania, nakwambia Tanzania gospel imepanda sana. Na watu wengi wanafanya gospel vizuri sana.
Kweli?
Sure.
Kabisa.
Sure.
Au mimi ndo sioni. Hii shetani huyu. Maana mimi kila nikiona naona kama design kama gospel yani wamedelay sana hadi hilo yangu inaniuma, nasema kwa nini wakati kipindi kile nikimuona Rose Muhando au Bahati Bukuku, yani ukitoa tu nyimbo yani inakuwa shamsham kama zote, lakini sasa hivi sijui ni kwa sababu ya social network ambazo zimeingia, sijaelewa. Kwa hiyo lakini nyinyi ambao mnaimba nadhani mtakuwa mnauelewa zaidi ya kitu hicho.
For sure saizi kumkuta kijana anasema only you Jesus ni rahisi, kwa sababu unajua anayeimba hiyo nyimbo ni kijana kabisa. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kuminspire kijana afanyaje? Aimbe. Ndio maana nakwambia saizi chatting ya gospel imepanda yani sana. Na gospel inafanya vizuri sana yani kwa kipindi hiki.
Ndio.
Vijana wengi wanafanya gospel, vijana wengi wamemjua Mungu. Yeah, sure.
Nadhani vijana wote kwamba wanaofanya gospel wanamjua Mungu au wengine ndio hivyo wanasema ah, ngoja nijaribishe huku labda huenda nikapata pesa.
Nikisema nakuwa na hukumu. Sitaki kuhukumu. Nisije nikahukumiwa.
Kwa
Yaani for sure mimi nachoelewa.
ndio.
Nachoelewa yani Kila kitu yani kama mtu ameamua yeye na Mungu, ni yeye na Mungu wake.
Hutaki kuongelea nafsi ya mtu yoyote.
Yani kabisa kabisa siwezi nikasema sio kazi yangu kuhukumu.
Kwa nini? Si mko kwenye huduma moja
Sio kazi yangu kuhukumu.
kabisa? Yani mi naimba labda tuseme Mdumange huko, simjui kabisa mwenzangu anaoimba huo wimbo au hiyo nani.
Yani hata kama mimi naimba gospel, ndio namuona mtu mwingine anaimba kitu kingine, siwezi nikasema yule ana dhambi, wala siwezi nikasema let's say kwamba anaimba ili yani siwezi nika comment chochote kile. Siwezi nika comment chochote kile ambacho kinahusu imani ya mtu. Umeona? Imani ya mtu ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo mimi naangalia side yangu kwamba nafanya nini na nini, mimi na Mungu wangu tumekaaje, start.
Nice, wewe mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, ni maswali ya chombeza chombeza, imradi tucheke tufurahi, lakini pia kuweza kujua kwamba katika wanamuziki wa gospel au katika nyimbo za injili kuna kitu gani. Kama labda ulikuwa unaona kuna delay kama mimi, nadhani utakuwa umepata maelezo kutoka kwa Dan Galaton, lakini kama unaona pia imekuwa pia ameweza kuielezea. Sasa mimi bwana ni Tomaso wa pili, naweza nikasema siwezi kuamini kwamba bwana Galaton anaweza hata kupiga au nyimbo yake tu ndio anaoiweza. Mimi nataka nipigie nyimbo nyingine. Dan, unaweza kunipigia nyimbo gani? Tofauti na kwako, labda unaohisi unaweza kuipiga.
Hebu chagua nyimbo ya gospel.
Wapi hapo? Hebu ni search katika Google hapa. Tuseme Joellwaga.
Nyimbo gani?
Umejua kunifurahisha. Baba la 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 la. Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, tunaenda kupata nyimbo ya goodluckgozbert, Joellwaga ambayo anasema Baba umenijua kunifurahisha. Nataka niweze kuona uwezo wa Dan Galaton. Tuenzetu.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, you the one to be praised. Oh, Jesus, only you, my God. Daddy, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Umerejesha tabasamu langu usoni, umenijibu kwa wakati dhani nisiyodhani. Daddy we, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Na mtazamaji, kupitia kamera ya Mwandishi TV natumai utakuwa umeenjoy show nzima kuanzia mwanzo hadi sasa hivi tunakwenda kumaliza. Umekwenda kumjua Dan Galaton na umekwenda kujua kwa sababu gani anajiita Dan Galaton, lakini pia umeweza kujua mambo mengi ambayo tumeongelea siku hii ya leo kuhusiana na Dan Galaton, muziki wake wa nyimbo za Injili na inspiration song ambazo yeye anazifanya. Tumeweza kuongelea mambo mengi zaidi. Cha msingi ni kwamba subscribe ili uweze kuenda kufuatilia zaidi, lakini pia kujua ni kitu gani ambacho kimejiri kwa wakati huo, lakini pia kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika na kuweza kuburudika pia. Naam, Dan Galaton, labda mtu akiwa anataka kukupata sasa, labda kuweza kufanya kazi na wewe au kuingia katika group lenu au kumsaidia, labda unadhani atamipateje? Mna social network mnaweza mkatutajia au mna namba maalum ambayo mnaweza kututajia?
Ya, tuna social networks na tuna namba.
Ndio.
Labda nitaje namba kwa haraka. Ni 07 12 40 63 07.
Unaweza kurudia tena?
07 12 40 63 07. Katika social networks Facebook natumia Dan Galaton, Danny Galaton, DANNYGALATON. Instagram natumia Danny_Galaton_tz6. Na spell DANNY_ Galaton GALATON_TZ6. Yeah.
Na hamna group labda la watu wote kwa ujumla, yani ile kundi lenu?
Yaani labda nikwambie,
Au tukikutafuta wewe ndo tutapata group zima?
yaani ukinitafuta umewapata wote kwa sababu bado wako shule. Yeah.
Wao nao wana social network zao au ndo wanakutegemea wewe?
Bado direct hawajaanza zile social networks kwa sababu mwenyewe nilikuwa sina social networks baada kabla sijamaliza shule. Kwa akimaliza, yeah, itakuwa right.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, bila kusahau nyuma kamera alikuwa Kim Daddy, director mkubwa sana hapa Iringa. Kwa unaweza kumtafuta pia katika social network zake. Labda kijana wake ambaye amefanya naye kazi anaweza akazijua akutajie, ili ukimtafuta pale, labda ukitaka nyimbo akushutie na mazagazaga kama hayo anafanana nayo, mtapatana zaidi na kuweza kufanya kazi.
Simply unaweza kumpata Kimdadi kwa Instagram account yake Kimdadi underscore 62. Kimdadi 62.
Naongea Kiingereza sana babu. Nakwambia kuna bibi yangu kule hajui.
Sawa, Kimdadi 62. Yeah, Kimdadi 62. Lakini pia Facebook unaweza ukaandika Kimdadi na ukampata. Yeah.
Naam, Kim Daddy Facebook huko 62 na vitu kama hivyo utampata, basi mtafanya kazi na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi.